Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta anasema utamaduni wa ukeketaji wasichana yaani FGM ni mojawapo ya hatua muhimu za kumwezesha mtoto wa kike nchini Kenya ili aweze kuchangia katika ujenzi wa taifa. Rais alisema hayo mjini Kisima, kaunti ya Samburu, aliposhuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa wazee wa jamii hiyo kusaidia katika kumaliza tohara ya wanawake na ndoa za mapema.
Pambano dhidi ya ukeketaji wa wasichana kaunti ya Samburu limepata mwamko mpya baada ya wazee wa jamii hiyo kuahidi mchango wao. Rais Uhuru Kenyatta vilevile alikuwepo kushuhudia azimio hilo. Yaliafikiwa kwenye tamasha la kukata na shoka katika kaunti hiyo ya Samburu. Licha ya kuwa serikali ilitangaza ukeketaji kuwa kaida marufuku kisheria, tamaduni nzito za kijamii zinalemeza vita dhidi ya tohara ya wasichana. Katika jamii ya Wasamburu, utamaduni unasema sharti msichana apashwe tohara kabla ya kuolewa. Wazee wa jamii hiyo wana usemi mkubwa kwa kila kitu, ikizingatiwa kuwa wazee ndio wamilisi wa kila kauli inayokatwa na jamii, sharti wahusishwe katika vita dhidi ya ukeketaji.
Wacha sisi Council of Elders ama wazee wa Samburu tuwe mstari wa mbele kuonyesha dunia mzima na hata Kenya, ndio wengine wapate kutufuata.
Tumepata backup ya wazee. Kama serikali ya county, Your Excellency, will supplement this commitment. We have programs that are running.
The benefit that we shall derive as a county and as a nation by bringing an end to this practice will be immense.
Wazee wa kiasili walitia saini madaftari ya kuahidi kupambana na ukeketaji kwa kila hali. Katika mkataba huo, watakaopatikana na hatia ya kushiriki ukeketaji wataadhibiwa vikali kisheria. Aidha, mkataba huo una vipenge vya kupambana na ubakaji, uzinifu, mimba za watoto na ndoa za mapema, huku azimio likihimiza usawa wa mtoto wa kiume na kike.
Today we are here to work with your parents and your elders and to plead with them to allow the girls of Kenya to be able to take their rightful position in society alongside their male counterparts.
Mwaka wa 2019, Rais Kenyatta aliahidi kumaliza ukeketaji hapa Kenya kufikia mwaka wa 2022. Rose Wangoi, NTV.